Wale wachochezi, watu ya chuki, wa kabila, wasije kuwachochea hapa na maswali ya ujinga. Mtu asije kuwauliza ati William Ruto anatoa pesa wapi. Si William Ruto pia ni mkulima? Si ni mfugaji wa kuku? Si alitoka pale bottom, leo ako pale top akiwa rais wa Kenya, na alitoka bottom akaenda. Sasa na sisi mama mboga atoke bottom aende, kijana wa boda atoke bottom aende. Si tulisema ni bottom up? Wale unajua walifikiria bottom up was a campaign slogan, na tunataka tuambie leo from Mount Elgon, bottom up was not a mere campaign slogan. We were not just sloganeering for the sake of getting votes. We meant business. Bottom up became the bottom up economic transformation agenda, an agenda that has a plan for the progress of Kenyans. And that is what we are implementing through the economic empowerment programs that we are doing across Kenya. And we shall not stop. Those who imagine that because of your many questions, we will stop empowering Kenyans, we want to tell you we shall not stop. If anything, ni gia tutaongezea, tuongezee pesa ili tujenge wa Kenya, soko zikijengwa wawe ndio wenye hizo maduka. Au sio? Si rais aliahidi maduka ile soko ya kisasa. Hiyo soko unasikia ikijengwa hapa Bungoma iko mpaka na mahali ya mama kunyonyeshea watoto. Wewe ukiwa mama uko na mtoto mchanga akilia, unaingia pale kwa karum, unanyonyesha yeye na unamlalisha hapo, unarudi kwa duka yako, unaendelea na biashara. Hiyo duka, kuna wale walifikiria rais atajenga masoko ya kisasa ya ghorofa, ati matajiri watoke Nairobi, watoke kwingineko, waje hapa Bungoma wapewe zile maduka ziko kwa masoko, sababu ndio wako na pesa ya kuweka stock, ati waweke hizo maduka, mama mboga aendelee kuumia kwa mvua na kwa jua kali. Tumewaambia wasahau, tutafanya economic empowerment, mama mboga, mchuuzi mdogo mdogo, wale hawkers hawana mahali ya kuuzia, watu ya bodaboda ambao wanazungusha mali mali na pikipiki zao wapate duka kwa yale masoko na tuwawekee stock ya kutosha, pia watoke pale bottom waende. Tuendelee tusiendelee jameni? Mnaambia hawa wanatusomea na makelele mingi, waachane na sisi. Sisi tuendelee na implementation ya bottom up economic transformation agenda. Agenda ambayo ilikuwa iambatane ujenzi wa barabara, kuunganisha stima, kuweka maji, ujenzi wa masoko na economic empowerment ya wachuuzi wadogo wadogo. Wewe kama haukuelewa, wachana na sisi, si ndio? Yule mwenye alikuwa kwa serikali yetu hakuelewa, tulifukuza yeye, siku hizi anatangatanga. Hiyo umeambiwa na koti kombo, sijui suti kombo, suruali imefungiwa hapa kwa kifua, unatuuliza maswali mingi, wachana na sisi nani? Wakati ulikuwa kwa ofisi kubwa wewe, ulichukua pesa zako na ukapora mali ya umma, ukaenda kununua mahoteli Mombasa, ukanunua mahoteli zingine Nairobi, ukanunua mahoteli zingine Nyeri. Hatukukuuliza hizo pesa. Na nataka nikuambie leo, sasa tutaanza kuulizana hiyo maswali. Ile mali ya umma ulipora, mali ya ndugu yako marehemu, ukapora mpaka mahoteli zake, kunyang'anya familia na watoto yatima, wamama wajane wa ndugu yako. Sasa tutaanza kuulizana maswali. Tuulizane tusiulizane? Tuulizane tusiulizane? Si mtu ananiuliza nikiuza ng'ombe yangu, Kapondi auze yake, Weta auze sukari, si huyu ni mkulima ya sukari? Na mnakumbuka watu ya Western, wakati tuliweka 117 billion to write off the debt ya sugar industries in Western Kenya and Nyanza, mtu alikuwa kwa serikali akauliza ni kwa nini mnawekea watu ya Western hii pesa yote kwa budget, ati na shares yao kwa serikali ni kidogo. Tukamwambia wacha ukabila, hawa ni Wakenya, sukari wanakuza sio ya Western, sio ya Nyanza, sukari wanakuza ni ya uchumi wa nchi ya Kenya. Si sasa sukari inasaidia Wakenya wote? Mkulima wa Western akisaidika, Wakenya wengine wanasaidika, si ndio?
Vile mkulima wa kahawa mwenye yako hapa Mount Elgon na mwenye yako Mount Kenya, mwenye yako Uasin Gishu, akisaidika, uchumi ya Kenya inasaidika, watoto wanasoma, na ndio tunashukuru hata rais mwenye ametusaidia kujenga hii shule. Sasa wanataka ati tuulize rais ametoa wapi pesa ya kujenga shule. Wameulizwa wajenge wakakosa mahali ya kujenga. Si hata wao wakuje washike darasa moja hapo wajenge, si ndio? Ama wanunue nusu eka ya hii shule, si ndio? Wakishindwa hiyo wakuje economic empowerment. Ile safara ya magari naona wakitembea naye magari 100. Na kwanza nimepata habari iko mwingine wa hapa Bungoma alikuwa na wao huko Mombasa. Ameenda Mombasa amekopa magari ya kuweka kwa msafara, magari 8 ya mtu. Alafu akatoroka hajalipa deni. Sasa mkiona hiyo mtu ya hapa Bungoma mtamwambia alipe magari ya watu Mombasa? Mnamjua nani alipangi madeni? Ati nani? Ati nani? Kumbe mnamjua. Mnajuana? Ati anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyo mumwambie aende alipe magari ya watu Mombasa. Na badala ya kwenda kukomboa magari Mombasa, magari 8, ati ujifanye wewe ni mtu mkubwa. Hiyo pesa kuja fanyia mama mboga wawili economic empowerment, ama ulipie watoto 5 shule hapa Bungoma, ama ujenge darasa moja. Si rais amefanya vizuri kujengea hii shule? Turudi tena, tupanue shule, tununue shamba, tuongeze madarasa, watoto wasome. Na Mheshimiwa Wetangula atawaambia ile budget ambayo tumepitisha kwa bunge wiki hii. Kwa hiyo budget uliona wale wa kabila na wachochezi wakichochea Wakenya ati elimu haina pesa. Nataka niwatangazie, wiki mbili imepita, shule zote za Kenya, ile capitation ya shule zetu za msingi na shule za secondary schools wamepewa 22 billion ambaye inafikisha 60% ya pesa ya mwaka huu, this financial year. Tukianzia Julai kwenda mwezi wa 11, pesa zote za capitation zitakuwa zimefika kwa mashule yetu. Pesa ya mtihani kwa budget hii tumeweka bilioni 6. Watoto wetu wote, hakuna mtoto Kenya atakosa kufanya mtihani sababu ya mahali anatoka ama sababu mzazi wake hana pesa. Tumehakikisha watoto wote wetu watakuwa na pesa. Tuendelee tusiendelee? Hiyo ndio kazi naona watu wakiumwa. Wanaona William Ruto anajenga shule, anaweka pesa ya shule watoto wasome, anajenga barabara, anaunganisha stima, anajenga manyumba, anajenga masoko, na pia sisi tunamsaidia kufanya economic empowerment. Wale sasa hawalali, lakini tuwaambie walale wasilale, sisi tufanye nini? Tuendelee tusiendelee? So nikirudi Mlima Kenya niwaambie Mlima Elgon iko chonjo. Mlima Elgon nimesema ni two term. Nikiona William Ruto nimwambie ni two term. Tukiona Kithure Kindiki tumwambie ni two term. Wale ambao wamefanya sijui robo term, yani hii Kenya iko mambo ya kushangaza. Wewe si unaona huyu Didmus? Si mnapangia mambo ya governor? Si amechaguliwa kwake constituency? Term hii anafanya term ya pili. Huyu Kapondi si anafanya term ya pili. Wangu anafanya term ya tatu nafikiri. Term ya tatu, si ndio? Mimi nafanya ya tatu. Iko mwingine amechaguliwa bunge one term. Akasaidiwa na William Ruto akiwa na suti kombo, akiwa na meno chafu na mdomo ya ukabila na mdomo ya uchochezi, akafanywa deputy president, akafanya quarter term. Sasa mtu ya one term kama mbunge, quarter term kama deputy president, ati unaambia William Ruto one term? Huyo ni mtu anaweza ambia mtu one term? Si yeye ndiye mtu ya one term ya mbunge, ndiye mtu ya quarter term kama deputy president. Na sasa wewe hata kwa nyumba yako wewe naona kama ni mtu ya one term kwa hiyo boma yako, sababu wewe ni mtu unatawaliwa na bibi yako. Bibi yako akikwambia ruka, unaruka. Akikwambia tukana Ichung'wa, unatukana Ichung'wa. Sasa mwanaume gani anatawaliwa na bibi? Wacha niache hiyo maneno. Tuendelee tusiendelee? Sisi tuendelee na William Ruto yule wa masoko.
Yule wa stima, yule wa barabara, yule wa economic empowerment, yule wa kuunganisha Kenya na huyu Papa wa Roma, tujipange na yeye. Mimi mnaniambia sababu mimi ni majority leader ya Papa wa Roma kwa bunge la kitaifa, nikae naye hapo, nijipange hapo, tukae na Papa wa Roma hapo, tuunganishe Mount Elgon na Mount Kenya na Bonde la Ufa na Lake Region na Coast na Northern Kenya, tufanye Kenya moja. Tumkaribishe kwa shangwe na vigelegele kiongozi wetu, Spika wa National Assembly, Mheshimiwa.